Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku ambayo ni njema, siku adhimu, siku ambayo tumepata nafasi ya uhai, ikiwa tunaelekea katika mwisho wa mwaka huu, mwaka 2023, ninakukaribisha kwamba ndio mwanzo mpya wa tumaini lingine. Huenda mwaka huu umekuwa mwaka ambao ni wa changamoto kwako, ama umekuwa mwaka wa furaha kwako. Hiyo haijalishi zaidi, lakini jambo la msingi ni kwamba umeutumiaje wakati huu? Wakati mzuri ama wakati mbaya, umeutumiaje? Umekupa darasa gani? Umekuongezea maarifa gani? Maana yangu ni hii: katika kila jambo ambalo linakuja kwenye maisha yako kuna kitu cha kujifunza ndani yake. Hivyo basi, ule wakati ambao umekuwa ni wa kicheko na furaha kwako, jua kabisa ya kwamba wakati wewe ukicheka, wapo watu waliokuwa wakilia. Hivyo katika wakati wa furaha jiandae pia kulia, na katika wakati pia wa kulia jiandae pia kucheka. Kwa hiyo ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Unapokuwa kwenye wakati fulani, usimcheke mtu, usimdhihaki mtu. Tambua maisha yana nyakati hizo kuu mbili, na hili linatupa wajibu wa wakati ulionao, unaokuwa nao, kuweza kuwa tumaini na faraja kwa wengine. Tunauendea mwaka 2024. Ni wazi kabisa kwamba mwaka huu 2023 ulipoanza ulikuwa na mipango mingi kwamba acha yapite 2022, ngoja ije 2023. Na ndivyo ambavyo naamini unasema ngoja ije 2024 ili niyafanye mambo yangu. Lakini nikuhakikishie, hutoweza mambo hayo yote bila kuanza na Mungu. Imekuwa ni mapema sana kwa tarehe na siku ya leo kupata ujumbe huu ndani ya mwaka 2023. Nikwambie kwamba mwaka 2024 neema ya Mungu ikikufikisha, anza na Mungu, endelea na Mungu na umalize na Mungu. Na cha kushangaza na kustaajabisha mno ni kwamba Mungu wetu hahesabu maelfu ya dhambi tulizo nazo. Unapopiga magoti na kuomba rehema zake, unapoanza maamuzi ya kugeuka leo kwa ajili ya kuanza na Bwana, pia yuko tayari kutembea na wewe katika safari yako. Ndimi mtumishi mwenzako James Sikanyika. Shukrani sana kwako ambao umeendelea kuifuatilia Uzima Wako TV. Tukuahidi ya kwamba tunakuja na mambo mengine mazuri zaidi ya yale ambayo umeyashuhudia katika vipindi vilivyopita. Endelea kusubscribe, kushare, lakini gonga kengele ya notification ili kwamba tunapotupia video hizi uwe wa kwanza kuzipata. Barikiwa.